Karibu Gospel Corner Channel.
Kuna maana wanaume ndio wamepewa nafasi ndani ya kanisa ya kuongoza huduma. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote lina wa viongozi wa kike, sawa, viongozi wa nini?
Sawa sawa. Wa kike.
Wana wa kike, ujue hilo kanisa limeshakuwa na uasi. Leo tuna watoto wenye vichwa vigumu na leo tuna vishoga vingi. Pita pale Buguruni usiku pale, vijana miaka 12, 15, 10 ngapi vinajiuza katika ushoga. Kwa leo kanisa halijasimama katika mahali pake. Kanisa lipo busy na haki za binadamu. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Tu pamoja.
Msimamo wa kanisa ni huu kuhusu habari ya uzinzi, ushoga, ulawiti na kadhalika. Hebu nisomee kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 6:9. Kwa hiyo kanisa la Mungu linajulikana kwa matunda yake.
Sawa sawa. Mstari wa 9 unasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Inasemaje?
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Asante. Kuna maana hao hawataurithi ufalme wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo ndo msimamo wa kanisa. Leo mchungaji anasimamishwa upadri, anawekewa mashoga, anasema mimi ni nani wa hukumu? Hivi Paulo angewekewa mashoga wangebaki sawa wale?
Hapana.
Angesema nyinyi hamwezi kuurithi ufalme wa nani? Wa Mungu, muamini nani?
Wa Mungu.
Kristo. Lakini leo mchungaji kiongozi wa dini tena papa akiwa kule sijui nchi gani Marekani, akahojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na mashoga, akasema mimi ni nani mpaka ni wahukumu? Afu akatoka pale kwamba dunia nzima iweke sheria kwa protect na kuwaombea baraka mapadri. Mapadri wenye akili wakapinga. Unaona? Lakini wakaondolewa katika ushirika kama yule askofu wa Marekani. Au sio?
Sawa sawa.
Sasa inatakiwa shoga umwambie hivi, kitendo unachokifanya kwa mujibu wa Biblia
Hakitakiwi.
hakitakiwi. Unatakiwa wewe utuombee Mungu uachane na hiyo tabia ya ushoga. Wanaume si kwamba wapende wanawake. Wanawake wamepewa nafasi nzuri. Yaani mwanamke amekimbia eneo lake la kazi. Eneo la kazi la mwanamke ni kuilea familia.
Sawa sawa.
Hakuna kazi kubwa bwana simulizi kama hiyo mwanamke anayopewa, ambayo mwanaume huiwezi. Leo ukiwaachia watoto wako hapo utachanganyikiwa, utakuwa unapiga simu, vipi mama uko wapi?
Kweli.
Umefika wapi? Ni vurugu tu.
Kweli.
Sababu hiyo si eneo lako la kazi. Lakini mwanamke amepewa ubongo wa kutosha. Anaweza akachati wakati huo, huku anaangalia tamthilia, huku anamvalisha mtoto nepi, huku anapika, mambo yote anayafanya kwa wakati huu mmoja, lakini wewe hutaweza hiyo.
Mmoja.
Sasa mwanamke amepewa kulea watoto, atengeneze mchungaji, atengeneze askofu, atengeneze rais, atengeneze mawaziri, atengeneze madaktari. Ila roho ile nafasi yao wameikimbia, wanatengeneza wapiga debe, wanatengeneza wafuta bangi, wanatengeneza mateja. Kwa sababu leo mama akishatoka katika eneo la malezi, watoto automatically wanakufa, wanaharibikiwa. Mwanaume si mlezi, mwanaume ni mtafutaji, alete ndani ya nyumba. Na leo wanaume wamekuwa leo ti mashangazi. Ti mwanaume leo anakaa anatafuta nini kulelewa na mwanamke. Kwa hiyo leo ni hatari sana hii.
Haki sawa.
Hatari sana. Si tu haki sawa, huu ni upumbavu, kwa sababu ti mwanaume ti unategemea ti mwanamke akulishe. Mwanaume anatakiwa ufanye kazi, ulete chakula nyumbani.
Oze.
Waongoze. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Jezebel kwenye kipindi cha utawala wa Israeli ya kaskazini, Samaria.
Ndiyo. Ndiyo.
Alimcontrol mfalme Ahabu.
Oh.
Jezebel aliingiza taifa zima katika uasi. Ila Mungu kaja akamtumia Yehu jemedari kumwangamiza Jezebel.
Sawa sawa.
Katika Yuda, utawala wa kusini ambao makao makuu yalikuwa Yerusalemu, atawala mwanamke mmoja anaitwa Asaria, alipindua ile nchi.
Okay.
Asaria alipopindua akatawala miaka 6. Taifa zima liliingia katika uasi. Ndipo kuhani Yoada akawa amemficha Yoashi kijana kidogo cha kifalme, kwa kifalme kikiwa kina miaka 7, akakiteua kikawa kifalme na akapiga mbiu akampindua Asaria. Kwa hiyo Mungu hakutaka wanawake waongoze hata ndani ya familia, kwa sababu kanisa ni muungano wa familia nyingi.
Okay. Sawa sawa.
Kichwa cha familia ni nani?
Ni baba.
Baba. Na kichwa cha kanisa ni Kristo.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Kristo ni mwanaume. Kwa hiyo mwanamke anapaswa kuwa chini, aongozwe, iwe kanisani, iwe nyumbani. Hebu nipe Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3.
Sawa sawa.
Sasa ukiona makanisa leo wamama ndio viongozi, wamama ndio wana kelele, ujue hapo Kristo hayuko.
Wakorinto wa kwanza.
11 mstari wa 3.
Anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Asante. Hiyo ndio heaven hierarchy. Kwamba Mungu, Kristo, mwanaume, mwanamke.
Sawa sawa.
Sasa ukiona leo kanisani mwanamume yuko chini, mwanamke yuko juu, ujue hapo kuna balaa. Na leo tutaona mapinduzi yamekuwa katika haya mambo ya theolojia ya.
Ndio.
Hakuna leo viongozi wanawake kanisani. Maaskofu.
Tunaona wapo.
Si wapo?
Ndio.
Hata Wasabato zamani walikuwa wanapigia wanasimama vizuri, lakini leo wamepagawa kabisa. Wana wachungaji wana wa kike. Sawa?
Okay.
Sasa pointi inakuja, leo askofu mkuu kule Marekani wa Anglican ni mwanamke.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Wanawake ndio wamekuwa viongozi. Kwa maana mwanaume hata misuli yake imetengenezwa kwa ajili ya kufanya kazi nzito.
Sawa sawa.
Mungu wakati anaiumba dunia, baada ya kuiumba dunia alimkabidhi mwanaume.
Ndio.
Mwanamke hajaumbwa. Akampa na masharti na sheria, ukisoma ile Mwanzo sura ya 2.
Ndio.
Akampa utawala. Hata wale wanyama wote akawaleta mbele yake akawapa majina yeye.
Sawa sawa.
Baadaye mwanamume akasikia dhaifu, anataka partner. Ndipo Mungu akamletea nini? Partner, kuwa msaidizi. Kwa hiyo mtawala wa dunia ni mwanamume. Sawa? Ndio wakili Mungu aliyomweka.
Ndio.
Hata mwanamke alipokula tunda katika ile Mwanzo sura ya 3, dunia ilianguka?
Hapana.
Dunia kuanguka. Alipokula mwanaume tu ndio wakafunguliwa macho.
Sawa sawa.
Dunia ikaanguka mpaka leo. Kwa leo makanisa yanaanguka kwa sababu wanawapa wanawake utawala
Sawa sawa.
na kuingiza haki za watoto, haki za wanawake. Sema watoto ndio wanawaonea na wanawake ndio wanawatawala. Leo watoto leo katika nchi za magharibi, uliza watu, wanakuambia watoto wanaonea wazazi wao. Leo wazungu hawakubali, wanaogopa kuoa.
Okay.
Maana haki za watoto zimekuwa kubwa. Yaani una mtoto akiwa unamuogopa. Unataka kumchapa anabonyeza tu tip kitufe, unaenda polisi au unanyang'anywa yule mtoto, anaingia serikali inamchukua yule mtoto. Uliza watu wa magharibi.
Okay.
Na hiyo sasa hivi unaanza kutuletea Afrika. Wakatuingiza kwamba tusiwachape watoto wetu. Huku Biblia inasema kwamba usimnyime mtoto wako mapigo, maana hata nini? Hata kufa. Lakini leo wanaondoa mapigo, fimbo ndani ya mashule, fimbo ndani ya majumba zetu. Leo tuna watoto wenye vichwa vigumu na leo tuna vishoga vingi. Pita pale Buguruni usiku pale. Vijana miaka 12, 15, 10 ngapi vinajiuza katika ushoga. Kwa leo kanisa halijasimama katika mahali pake. Kanisa lipo busy na haki za binadamu. Tuko pamoja mpaka hapo?
Tu pamoja.
Msimamo wa kanisa ni huu kuhusu habari ya uzinzi, ushoga, ulawiti na kadhalika. Hebu nisomee kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 6:9. Kwa hiyo kanisa la Mungu linajulikana kwa matunda yake.
Sawa sawa. Mstari wa 9 unasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Inasemaje?
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Asante. Kuna maana hao hawataurithi ufalme wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo ndio msimamo wa kanisa. Leo mchungaji anasimamishwa upadri, anawekewa mashoga, anasema mimi ni nani wa hukumu? Hivi Paulo angewekewa mashoga wangebaki sawa wale?
Hapana.
Angesema nyinyi hamwezi kuurithi ufalme wa nani? Wa Mungu, muamini nani?
Wa Mungu.
Kristo. Lakini leo mchungaji kiongozi wa dini tena papa akiwa kule sijui nchi gani Marekani, akahojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na mashoga, akasema mimi ni nani mpaka ni wahukumu? Hapo akatoka pale kwamba dunia nzima iweke sheria kwa protect na kuwaombea baraka mapadri. Mapadri wenye akili wakapinga. Unaona? Lakini wakaondolewa katika ushirika kama yule askofu wa Marekani. Au sio?
Sawa sawa.
Sasa inatakiwa shoga umwambie hivi, kitendo unachokifanya kwa mujibu wa Biblia
Hakitakiwi.
hakitakiwi. Unatakiwa wewe utuombee Mungu uachane na hiyo tabia ya ushoga. Lakini leo shoga akipita hivyo, sherehe imewekwa kule nchi za nje, ukimwangalia hivi anaweza kukushtaki kwamba wewe umemfanya kuwa si mtu wa kawaida. Sawa?
Ndio.
Na hizo nchi unazotuambia hizo ni nchi ambazo zimetetea madhehebu, ni nchi ambazo leo zinatupa misaada mingi ya kidhehebu. Sawa?
Sawa sawa.
Lakini leo zimekiuka, lakini leo tunakaa sababu ya sadaka tunanyamaza kimya. Tuna kanisa la Mungu linapaswa kukemea kila aina ya dhambi. Hiyo ushoga, hiyo ibada ya sanamu na kila kitu ambacho kiko mbele yetu kinapaswa kikemewe. Na hizi haki za wanawake zinatakiwa zikemewe. Ingawa leo ni hali ni ngumu sana, ukizikemea utaingia, unaweza usiende Marekani, usiende Ulaya, au hata hapa Tanzania tu ukikemea mambo kama hayo Kunapigwa vita. Na juzi nilikuwa naona mambo ya waziri wa jinsia, sio haki juu jinsia na haki juu na watoto, na wanawake na watoto, yule anaitwa Gwajima, Alikuwa anatoa hoja kwamba jinsi wanawake wanavyoonewa na ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ndio. Ndio. Gwajima, yes. Ndio. Ndio.
Akasema mbunge mmoja wa Kigoma anaitwa Baba Levo, akasema sawa, lakini pia na wao wasijiweke katika mazingira ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia.
Ndio. Sawa sawa.
Sababu unakuta wale mwanamke, wewe unakubali unasomeshwa na mwanaume, anapiga debe, anafanya kazi ngumu, anakupeleka mpaka chuo.
Ndio.
Ukimaliza unasema kwamba huyu si type yangu. Yule mtu unamuingiza katika matatizo ya kufanyia ukatili wa kijinsia, anakuua.
Sawa sawa.
Na kaingiza mpaka mingine mingine miza miza, lakini ikuwe na mantiki. Unakula hela za mwanaume alafu unatoroka unaenda kuolewa na mwanaume mwingine.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Akaongea vitu vingi sana pale. Na pia kwa hiyo ina maana ukatili ni tengenezo ambalo linatengenezwa kwa mazingira ambayo yameachwa nje ya neno la Mungu. Kama wanawake wangesimama katika nafasi yao ya Biblia Mungu aliowapa, sawa? Wanaume wangesimama katika nafasi yao ya wanaume waliopewa na Mungu, dunia isingekuwa na machafuko, bwana simulizi.
Okay.
Wanaume wakibaki katika sehemu yao na wanawake katika sehemu yao. Lakini leo wanawake wanataka kuchukua nafasi ya nani? Ya wanaume. Na wanaume majinga yameacha wanaume wao, inakuja kuchukua nafasi za wanawake za kuwa mashoga.
Mashoga.
Mwanaume mzima unaingiliwa kinyume na maumbile.
Alafu hiyo ilikuwa zamani ni adhabu. Wao kitu cha adhabu wamekichukua wenyewe, kwa sababu hata kule Sodoma na Gomora walikuwa wanatumia kama kwa ajili ya kumwadhibu mtu, na hicho kitu ni kitu cha aibu. Yaani tuseme wanakuwa wamekudhalilisha, lakini watu sasa wanajikubali kujidhalilisha wenyewe.
Ndio. Sasa leo naambia leo mwanaume mwenzako anakupumulia mgongoni. Sawa? Kwa hiyo ina maana na watu hicho kitendo wanakichekea, makanisa wanacheka, dunia inachekelea, hii dunia imeshaangamia. Hiyo ndo Babylon, bwana simulizi. Sawa? Na mwanamke anasagwa na mwanamke mwenzake. Sawa?
Sawa sawa.
Hebu nipe maandiko haya.
Sawa.
Haya ni madhara makubwa ya kwa sababu ya kubadilisha ukweli wa Biblia. Ni madhara makubwa ya kumbadilisha Mungu kanisani. Mungu ameondolewa kanisani, ameingizwa kiumbe ambao ni Ibilisi na anaweka order ndani ya kanisa la Mungu. Hebu nisomee Warumi 1:25 mpaka mstari wa 28. Uangalie madhara ambayo inakuwa iko pale.
Sawa sawa. Mstari wa 25 anasema, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Endelea.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Asante. Haya mambo ya wanaume kubadilisha matumizi, kuwakiana tamaa wao kwa wao.
Ndio.
Na wanawake kubadilisha matumizi ya asili, sawa?
Ndio.
Na maana hapo kuna usagaji na ufiraji.
Okay.
Chanzo ni nini? Kwa mujibu wa andiko.
Kwa sababu waliacha kumwabudu Mungu wa kweli.
Wakaacha kuabudu Mungu kwa nini? Si tu wakaacha kuabudu.
Ndio.
Wakaabudu Kiumbe.
kiumbe.
Kwa kitendo cha kubadilisha Mungu, ina maana Mungu hakuwa tena na influence ndani ya fahamu zao.
Sasa.
Kwa hiyo wakajikuta hiyo Mungu ambao wako naye anavunja sheria. Sawa? Wakaanza kuwakiana tamaa wanaume kwa wanaume na ufiraji. Kwa hiyo ina maana leo kuna walimchallenge juzi Ndacha aliongea kwamba ushoga unahusiana na utatu mtakatifu.
Yeye alichokuwa Ndacha, nafikiri yeye alichokuwa analenga zaidi kwamba kile kinachoelezewa katika ushoga ndicho hicho hicho kinachoelezewa katika utatu. Kwamba kwa mfano unaposema Kristo na Mungu ni sawa, ni sawa na huko unaposema mwanaume na mwanamke ni sawa. Na kwamba mwanaume anaweza kaolewa, ana haki sawa kama mwanamke, na mwanamke ana haki sawa kama mwanaume, naye anaweza kaoa. Ndio sasa akawa alikuwa anafananisha hivyo.
Ni sawa.
Ingawa sasa katika ile andiko ndio sasa lenyewe ni kama linajumlisha kabisa.
Ile linaweka sawa kabisa. Sasa kuna maandiko nataka nikupe hapa, uyasome kwa Kiswahili pia cha kisasa.
Ndio. Ndio. Okay.
Sababu Mungu nimetopa hoja ile hierarchy ya mbinguni.
Ndio.
Kuna Mungu, kuna Kristo, mwanaume na mwanamke.
Kuna mwanaume na mwanamke.
Sawa?
Ndio.
Na nasema wanawake ndio wapaswa kuongoza.
Ndio.
Sasa leo Mungu wa kweli ameondolewa. Kama Mungu wa kweli akiondolewa, na sheria yake inafanyaje? Inaondolewa.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa anaondolewa, ambaye yeye amekataa masuala ya haki za wanawake, huyu Mungu ambaye ameingizwa leo hajali haki za wanawake?
Maana yake anakuwa anajali.
Mungu wa dunia hii, si ndio?
Ndio. Ndio.
Anaingiza haki za nini? Za wanawake.
Za wanawake.
Hebu nisome kwanza 4:4 wa Korinto wa pili. Tumwangalie huyu Mungu ambaye anawapofusha watu akili zao wasielewe Kristo.
Sawa sawa. Mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Asante. Kwa maana kuna Mungu wa dunia hii ambao katika Warumi 1:25 ndio walimwacha Mungu wa kweli wakaabudu kiumbe, ndio huyo Mungu.
Hii kwa kweli Okay.
Sasa huyo Mungu hataki watu wapate nuru ya Injili iliyo katika Kristo Yesu. Sawa?
Okay.
Sasa anaingiza mafundisho yake ya giza. Atakuwa si kwamba akiingiza giza inakuwa kama giza. Ni giza lakini amepamba kwa nuru.
Okay.
Hebu nipe 11:14 kitabu kile cha Wakorintho wa pili.
11:14.
Wakorintho wa pili. Tuona huyu hao watumishi wa huyu Mungu ni watumishi wa giza, wanaweza wakachange kuwa watumishi wa nuru.
14. Anasema mstari wa 14 hivi, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Endelea na andiko. Si ajabu.
Basi neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza kuwa mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Asante. Kwa maana shetani huyu Mungu wa dunia hii haji kama shetani. Anakuja kama Mungu na anaingia
Kanisani.
kanisani, mpinga Kristo. Na watumishi wake anawaingiza ambao ni watumishi wa giza, ila wanavaa mavazi ya watumishi wa nini? Wa nuru. Anajiita askofu, mchungaji, papa, padri, lakini ndani yake anaruhusu mapenzi ya jinsia nini?
Moja.
Moja. Anatetea haki za wanawake. Sawa?
Ndio.
Sasa leo tuje katika picha hii. Ukristo, tuongee tu ukweli kama Wakristo sasa.
Ndio.
Mtangazaji, wewe ni Mkristo.
Ndio.
Wakristo leo duniani hatutii aibu.
Hii aibu tunayo.
Haturuhusu ushoga.
Ushoga unaruhusiwa.
Na wachungaji wamekuwa mashoga.
Kuna baadhi ya wachungaji.
Leo leo unavaa mpaka sketi, mtu anahubiri kavaa sketi. Kwa majuzi mahubiri Marekani kule sijui na wapi. Mwanaume amevaa sketi anahubiri na ile vitu vya mama vile ambavyo vina kisigino kirefu.
Ndio.
Anahubiri.
Anahubiri.
Anahubiri. Hao si Wakristo. Hao ndio wao wameingiliwa hapo shetani, ni watumishi wa shetani ambao wamejigeuza kuwa nini? Wakristo. Ila ndio hao Makristo wa nini? Wa uongo.
Uongo.
Kwa mujibu wa Mathayo 24 kwamba siku za mwisho watakuja Makristo wa uongo na manabii wa uongo, watawapoteza yumkini hata walio wateule. Alafu wanafanya ishara. Mtu kavaa sketi, mwanaume anafanya ishara, watu wanafuata ishara. Sasa pointi ni moja, unapokuwa una change Mungu, roho ya ufiraji inaingia. Sababu moja ya kitu ambacho Ibilisi anataka kifanye, anataka auwe utawala wa mwanaume. Ili kuua utawala wa mwanaume, lazima uruhusu wanaume waingiliwe.
Sawa sawa.
Lazima ufanye wanawake wawe juu, mwanaume hawe chini, alafu uharibu taasisi ya ndoa. Maana mwanamke akishakuwa juu, taasisi ya ndoa automatically ina collapse. Uongo kweli?
Inakuwa imekufa ndio.
Baba wa nyumba, hata kama umeoa mwanamke mrembo kiasi gani, hata Miss World, akikuletea kiburi, hakutii, kwako unakuwa kama papai.
Kabisa.
Ushaona mtu anasema, jamaa na mke mzuri lakini akae nyumbani. Amekosea nini? Kumbe shida si yule uzuri yule mwanamke. Shida ni nini? Tabia. Biblia inasema kwamba mwanamke mrembo na asiyekuwa na akili ni kama vile umvalishe nini inaitwa pete nguruwe.
Ndio.
Hiyo ndio sifa kwenye pua yake.
Kwenye pua yake.
Hiyo ndio sifa ya mwanamke mrembo lakini ni mpumbavu, ambao anaharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Sasa mwenyewe.
Kwa sababu Ibilisi anajua hiyo formula kwamba mwanamke akiwa juu automatically ndoa zinaanguka. Leo Ulaya ambayo ilikuwa ni nchi za Kikristo na Marekani zamani, ndoa ziko salama. Kuna nchi moja nimesahau jina gani hapo, sijui nifikiri Ubelgiji au Portugal.
Ndio.
Nafikiri Ubelgiji. Ina talaka kwa asilimia 94.
Hiyo ni
Na maana ambao wamenusurika katika ndoa ni asilimia 6.
Okay.
Yaani 94 ndoa zina collapse. Yaani kule ukioa uhakika wa kuvunjika ndoa ni asilimia 94. Sawa?
Ndio.
Fuatilia hiyo nchi. Walianza na ajenda ya haki sawa. Kabla mambo ya ajenda ya haki sawa haijafika, Ubelgiji ilikuwa haina nko la ndoa. Wanawake wanatakiwa watawaliwe. Sawa? Wanatakiwa, Mungu asema waongozwe.
Ndio.
Hebu nipe andiko hili.
Ndio.
Mwanzo 3:15. Mimi kama mtu atakasirika akasirike.
Mwanzo 3:15.
Ehe, umia tu, lakini huo ndio ukweli. Kwa hiyo makanisa leo yamekuwa Babylon kwa sababu wamekiuka utawala na utaratibu wa kimungu.
Mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ehe. Ehe.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Endelea.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto. Hata hivyo hamu yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
Na atatawala mwenzake?
Mwanamume.
Kwa hiyo mwanaume umepewa umtawale nani?
Mwanamke.
Hamu ya mwanamke itakuwa kwa mumewe. Sawa?
Ndio.
Leo shetani anaiondoa hiyo hamu. Anamfanya mwanamke kuwa independent. Unajua katika Biblia hakuna utawala wowote Mungu alimpa mwanamke.
Okay.
Never.
Hivi hata wa Esther, tuna Esther.
Esther alikuwa ni nabii na ni mwamuzi. Tofautisha kiongozi na mwamuzi.
Okay.
Alafu hivyo pia kiongozi wa Israeli, jemedari wa kuongoza majeshi ya Israeli, Mungu alimwambia nenda kamchague Baraka.
Okay.
Mchague nani?
Baraka.
Baraka. Si kwamba Debora aongoze majeshi ya Israeli. Never and ever. Kwa hiyo Mungu aliwachagua wanaume, si kwamba wapende wanawake.
Okay.
Wanawake wamepewa nafasi nzuri. Yaani mwanamke amekimbia eneo lake la kazi. Eneo la kazi la mwanamke ni kuilea familia.
Sawa sawa.
Hakuna kazi kubwa bwana simulizi kama hiyo mwanamke anayopewa, ambayo mwanaume huiwezi. Leo ukiwaachia watoto wako hapo utachanganyikiwa, utakuwa unapiga simu, vipi mama uko wapi?
Kweli.
Umefika wapi? Ni vurugu tu.
Kweli.
Sababu hiyo si eneo lako la kazi. Lakini mwanamke amepewa ubongo wa kutosha. Anaweza akachati wakati huo, huku anaangalia tamthilia, huku anamvalisha mtoto nepi, huku anapika, mambo yote anayafanya kwa wakati huu mmoja, lakini wewe hutaweza hiyo.
Mmoja.
Sasa mwanamke amepewa kulea watoto, atengeneze mchungaji, atengeneze askofu, atengeneze rais, atengeneze mawaziri, atengeneze madaktari. Ila roho ile nafasi yao wameikimbia, wanatengeneza wapiga debe, wanatengeneza wafuta bangi, wanatengeneza mateja. Kwa sababu leo mama akishatoka katika eneo la malezi, watoto automatically wanakufa, wanaharibikiwa. Mwanaume si mlezi, mwanaume ni mtafutaji, alete ndani ya nyumba. Na leo wanaume wamekuwa leo ti mashangazi. Ti mwanaume leo anakaa anatafuta nini kulelewa na mwanamke. Kwa hiyo leo ni hatari sana hii.
Haki sawa.
Hatari sana. Si tu haki sawa, huu ni upumbavu kwa sababu ti mwanaume ti unategemea ti mwanamke akulishe. Mwanaume anatakiwa ufanye kazi, ulete chakula nyumbani.
Sawa sawa.
Hilo ni jukumu lako. Na leo wanaume hilo umeshindwa kuleta chakula nyumbani, imefanya wanawake naye watoke. Leo ukipita katika magenge utakuta wanawake wengi wanauza nyanya, wanauza nini mpaka saa 8 usiku. Saa ngapi watalea watoto wao? Wanaume wamekuwa ni walevi, yani ibilisi kapiga wanaume kweli kweli. Sasa piga mchungaji, kondoo afanyeje?
Watawanyike.
Watawanyike. Leo mwanaume akapigwa na ibilisi, kaletewa tabu ya njaa, tabu ya kukosa kazi, tabu kubwa. Sawa? Leo mwanaume maskini amekaa haeleweki, Na uongozi.
amenyang'anywa na uongozi.
Alafu wanawake sasa kwa sababu wamekosa mwelekeo wanakimbia katika makanisa wakiombewa na wachungaji, pokea, wanaharibu ndoa zao. Sawa?
Ndiyo.
Sasa pointi inayokuja, maskini dunia ipo katika janga. Kwa hiyo nafasi ya kanisa lirejeshe watu katika uhalisi wa kweli wa neno la Mungu. Mwanaume arejeshwe katika position yake.
Sawa sawa.
Sawa? Na mwanamke arejeshwe katika position yake. Na huu utawala wa mwanaume si kumpiga mwanamke.
Okay.
Si kumtesa mwanamke, ni kumuongoza katika njia ya haki, njia salama. Sawa? Kwa hiyo wanaume wanatakiwa waungane dunia nzima, watengeneze utawala wao kwa neno la Mungu. Hapo ndipo ndoa zitafanyaje? Zitasimama.
Okay.
Mwanaume akishakaa vizuri, ndoa inakaa nini? Vizuri. Na mwanamke atabanwa na wanaume wote kurejesha ile haki ya wanawake. Kwa mfano ya kweli, kuna haki ya wanawake ya kweli na haki ya wanawake bandia.
Ndiyo.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Wanaume tukiungana, wanawake wasivae nguo fupi, watavaa?
Hapana, hawezi kuvaa.
Watavaa?
Hapana.
Kwa ina maana leo ukiona mwanamke anafanya anavyotaka ni kama wanaume wame lose power. Wamenyang'anywa power yao. Ukisema kisa cha Esther, kwani aliolewa? Malkia Vashti alikataa kuja mbele ya pati ya mfalme.
Ndiyo.
Akamzalisha nani? Mfalme.
Ndiyo.
Alikataa, mara akaitwa akakataa. Ndipo ikabidi mfalme akafadhaika. Ikabidi wazee wenye hekima wa Uajemi wakamwambia mfalme, akaomba taka washauri kwao, akasema inakuwaje hapa bwana? Nyinyi subject wangu Akamwambia mfalme, bwana, hili jambo lilofanyiwa ni zito sana. Wanawake wa Uajemi wakisikia hizi habari, wanaume wote tumefanyaje? Tumedharauliwa.
Sasa.
Tutadharauliwa. Maana kama mfalme amedharauliwa, si ni nani? Mfalme amwache huyu mwanamke, hawe mwanamke mwingine mwenye kutii, ili iwepo heshima katika taifa la Uajemi. Mbona hiyo hekima?
Ndio.
Sasa leo kama mfalme anapigwa na mwanamke amedharaulika, si ni hatari hiyo?
Ni hatari.
Sasa point inakuja, wanaume waliungana kutetea nafasi yao. Leo wanaume wanaungana kutetea nafasi ya mwanamke, kumpa haki sawa. So hapo kwenye wachungaji wanaongea kwa wachungaji.
Ndio.
Alafu wanatumia mafungu ya Biblia wanapindisha ili kumtukuza, kwa sababu kuna pesa nyingi inatolewa. Yaani ukiunga harakati za feminism una hela. Ukiunga harakati za mashoga una hela. Tuko pamoja mpaka hapo?
Sawa sawa.
Sasa niambie, feminism bila mwanaume ingekuwepo?
Hapana.
Feminism inapata nguvu sababu wanaume wako nyuma yake.
Karibu Gospel Corner Channel.